Uzungumze, mtu amepata shida. Kwa ukweli kila mmoja yajua kwamba ana shida. Wewe waje hapa na propaganda kwa kusema kwamba hiyo ni njia ya kutafuta pesa. Pole sana ndugu yangu. Wacha niingie kwa mada. Jambo la kwanza ni kwamba ni nini ambayo viongozi wanafaa wafanye ndio tujue kwamba wanafanya kazi. Wenzangu, mimi ningelipenda niseme hivi na niwashauri wenzangu. Leo ndio nimesikia na nimeona siasa ya Jacaranda, nimeona ukomavu, siasa imekomaa na watu wamezungumza. Hata wale ambao wanazungumza siasa zile za propaganda leo wamegundua kwamba siasa ya propaganda haina maana, haina manufaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nasema hivi, wale viongozi ambao tumewachagua,
Tafuta blada kama hii.
jambo ambalo inatuletea shida nchini Kenya, jambo la kwanza ni mambo ya vyama.
Tulikuwa tunaweka pale kwa mic. Juu ile kuuma itararua ile stuff.
Mambo ya vyama ndio inatuumiza nchini Kenya, kwa sababu ndio ulimwengu nzima lazima tuwe na vyama mbalimbali, lakini kwa ukweli ambayo iko taifa letu la Kenya sio vile, kwa sababu ukiangalia wale viongozi ambao tunawachagua, wale viongozi unakuta kwamba fulani yuaja kwetu hakituahidi mambo mengi tena sana kwamba nikiingia pale nitatekeleza hivi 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 na hivi, yani nitafanya mengi tena sana mkinichagua kama mbunge, mkinichagua kama gavana, mkinichagua kama seneta, mkinichagua kama rais. Lakini baada ya kiongozi kuchaguliwa hivi, kuingia tu ofisini hivi, amesahau kutekeleza yale ambayo aliweza kuahidi wananchi wa Jamhuri ya Kenya.
Nilipeleka mbio. Unafunika hivi. Giza imeingia. Saa 6 saa 7 ya usiku.
Shida ambayo tunayo ni wale viongozi ambao wanaongoza zile vyama vyetu. Vyama vyetu zinaongozwa na viongozi ambao wana promises na ambao hawatekelezi na hawatimizi.
Order, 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 sawa.
Tunaumia sasa hivi tunavyozungumza, kuna wale viongozi ambao wanatafuta viti mbalimbali. Kwa mfano, sasa hivi tunavyozungumza, kuna wale viongozi ambao wamejitokeza kutafuta kiti cha ugavana katika Nairobi. Kuna viongozi, kuna Tim Wanyonyi, kuna Babu Owino, kuna gavana ambaye yuko mamlakani sasa hivi. Sisi kama Wakenya tunafaa tujiulize maswali katika hao viongozi wote, katika hao watatu, yule mmoja yuko mamlakani, hao wengine ndio wanatafuta. Tunafaa tujiulize ni nini ambayo Mheshimiwa Tim Wanyonyi amefanyia wana Nairobi, na ni nini ambayo ameona kwamba anafaa achaguliwe kama gavana. Ni nini ambayo ameona kwamba ni muhimu kwako yeye achaguliwe kama gavana wa Nairobi, sio ubunge tena? Kwa sababu ukiona mtu amejitokeza kutafuta kiti cha ugavana, ni kumaanisha kwamba katika eneo bunge lake amefanya mengi na wananchi katika eneo bunge hilo wameridhika na kazi anayofanya. Kwa hivyo sasa amejitokeza kutafuta kiti cha ugavana ili aweze kufanya mengi zaidi ya hapo. Hiyo ni jambo ambalo tunafaa tuangalie sisi kama wananchi. Tukiangalia Mheshimiwa Babu Owino, yeye ni mbunge wa Embakasi East. Ni nini ambayo amefanya katika eneo bunge la Embakasi East ambayo inamfanya sasa atafute kiti cha ugavana, awachane na kiti cha ubunge? Unaona ni nini ambayo inamfanya? Ukiona mtu amejitokeza kutafuta kiti cha ugavana na yeye ni mbunge, ni kumaanisha kwamba wananchi ambao wanatoka katika eneo bunge hilo wameridhika na kazi anayofanya.
Nikipinduka hivi nafika saa 7 nakuta umesha upload video zote za hiyo siku. Wewe umeupload video zote za hiyo siku.
Sasa ni muhimu kwako yeye kutafuta kiti cha ugavana. Kwa hivyo sisi kama wananchi tunafaa tujiulize na tuangalie ni mbinu gani ambayo tutakayetumia kuchagua viongozi ambao wanafaa.
Nasema kuupload kuzunguka kwa hizo account kabla umalize. Unakuta time imekunyorosha kabla hata umalize umechoka
Tusiwe watu ambao twaja hapa kuzungumza siasa ambayo haina maana. Siasa ya kufurahisha na kufurahishana hapa haina maana.
Order, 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 member.
Naanza kuumia mgongo. Itabidi nitafute kiti iko juu. Kiti iko chini, iko juu na meza iko chini.
Wale viongozi ambao tunawachagua kama huyu gavana ambaye ni Sakaja, tunafaa tujue ikiwa tutaamua kumpeleka nyumbani, tunafaa tujiulize ni nini na nini ambayo aliweza kutuahidi hapo awali ambayo hajaweza kutekeleza. Kwa hivyo sasa sisi tumeamua kufanya nini? Kumtoa tuingize yule mwingine ambaye anafaa. Kwa hivyo tunafaa tuwe na viongozi ambao wana maono, viongozi ambao wana maono ambao watasaidia au vijana wenzetu.
Order, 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 order.
Vijana wenzetu.
Order, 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 order. Order, Samu, shida ni nini? Si mwenzangu anamaliza. Order, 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 order. Nini mbaya? Bwana, huyu jamani wa Mombasa bwana.
Ambaye
Order, order. Sawa. Sawa. Shida ni nini?
shida yenye wananchi wameniambia nilete, ndugu yetu, wanabunge wanauliza, wanabunge wanauliza, ndugu yangu anaongea mzuri, lakini kuna mahali anasema ambao, na sisi tumejua ni ambaye.
Bwana, msiaddress Samu, nimepea Samu kuongea.
Sasa hapo ndio tunataka kujua.
Asante sana.
Jua hiyo
Asante sana. Mwenzangu, nasikia mwenzangu, tatizo ambalo unalo nimeona, wacha nitatue haraka sana.
ambaye ama ambaye
Ndugu yangu, wajua ukisikiza mtu vile anavyozungumza, mwanzo unafaa usikize kwa makini tena sana ni nini anayozungumzia mpaka ikafika mahali ambapo anatumia hayo unayoleta kwenye ubongo. Kwa hivyo mimi nazungumza na kuna yale ambayo najaribu kuzungumzia hapa.
ambayo ni ambayo
Jomba,
Order. Order, sawa.
Mheshimiwa Sam.
Mimi nimekupata. Endelea, endelea, uko right. Uko right. Unajua ndugu yangu, order, order, order. Unajua ndugu yangu, Sam hajaipita Mombasa Road. Kuteremka hivi. So hii Kiswahili unaongea inamchanganya kidogo. So unaweza endelea tu mfundishe Kiswahili.
Kwa hivyo namalizia nikisema hivi kwamba wenzetu, Wakenya wenzetu, tuwe makini sana na wale viongozi ambao tunawachagua. Tuwe makini tena sana, tusije tukachanganywa na hao viongozi. Hao viongozi wengi wao wanatumia hela zao. Ikifika wakati wa uchaguzi wanakuja mbele zetu wakituletea pesa ndogo ndogo ambayo inatutatiza. Viongozi wengi, vijana wengi wanatatizwa na hao viongozi. Kwa hivyo mimi nawashauri tena sana kwa heshima na taadhima kwamba msije mkachanganywa na viongozi kwa sababu ya pesa zao. Nikizungumzia hii mambo ya hela ambayo ilizungumziwa jana, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Rigathi Gachagua yeye yuwazungumzia hivyo kwa sababu kukosana na Mheshimiwa Rais ambaye ni William Samoei Ruto. Hii Kenya kila mmoja yuwaruhusiwa kutembea mahali popote. Mheshimiwa Rigathi Gachagua hawezi kutuwekea mpaka kwa kuenda Mount Kenya kwa kutuambia kwamba sijui aliambia ati kuna yale ambayo aliweza kuambia rais asipotekeleza basi haiwezekani. Wenzangu, mimi nawaambia wenzangu, siasa ya propaganda, siasa ambayo haina manufaa katika taifa letu la Kenya hatutakubali. Asante sana.
So ambaye kuja
Kwamba ni vitu gani viongozi wetu wanafaa kutufanyia? Ni nani? Ni speaker. So ni watu ambao ni Western na Nyanza ambao hawajui maendeleo. Tu focus na maisha yetu bwana. Unajua watu ambao wanafuata William Ruto leo hii ni watu ambao walikuwa wanafanya maandamano kama wanapinga William Ruto. Hao ndio watu ambao walikuwa wanadai kwamba Ruto amewaibia nini kura. Nataka kusema hivi.
Kama kuna watu wajanja hii Kenya, kabila mbili, Kikuyu na Mkisii, na wata pretend kwako ufikirie kwamba uko nao, lakini wanajua jinsi wanajipanga. So usitarajie kwamba ati Mkikuyu arushe mawe, arushe Ruto mawe, utangoja hadi Yesu rudi kama unangoja.